Listen to me, we continue our preparation for the season and NBC Champions and Cup CAF. And for me and my team, the game tomorrow, it's a new opportunity for us to continue our preparation and to play against a big team like Yanga and to show our fans, our owners and leaders that in this season we have the more abilities to fight with the other team.
Coach, this was the last training of your squad ahead to tomorrow's game against Yanga. Tell us how is the squad until now.
About the training, like you saw the situation, the pitch is very difficult for us to work. So we just keep the player stay focused in the some situation. So we have organized to exercise the conservation because you know the pitch tomorrow it's a little difficult to play in possession, in develop our game position. And about the pitch today, for us, it's good to prepare the game tomorrow. It's for that we have organized so to exercise the of conservation.
Thank you. Coach, one last question, please. If you can answer it shortly. You were here the last time we played against Young Africans, and you've just visited the pitch today. Did you take it as a discouragement or you take it as a motivation on tomorrow's match?
No, we have a big motivation. We have big motivation. Like I told my players this morning, the kind game tomorrow, it's a good opportunity for us to show our personality, our mentality, our good mindset, and it's a good occasion to enjoy. To enjoy for me, it's like that. It's a good opportunity to enjoy this moment because I know it will be a good game, a big game between two good teams. So tomorrow, I think we will show a good face. Thank you.
All right. Bajana, kule na mchezo wa mashindano mmepoteza.
Timu kama sisi kama timu tumejiandaa vizuri mpaka sasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali iko vizuri, morali iko juu kuendea mashindano yanayoenda kuanza kesho. So tuna imani tutafanya vizuri kesho na kupata matokeo kupeleka finali ili kwenda kupigania kikombe.
Mnazungumza nini kama wachezaji ikiwa mchezo wa mwisho mlipoteza dhidi ya Young Africans katika uwanja huu wa Mkwakwani hapa Tanga?
Tumeshazungumza, aliyopita amepita, mchezo wa kesho ni mwingine, itakuwa na approach nyingine ya mechi. So tuko tayari kutoa kila kitu kwa wachezaji, tushazungumza, tushamaliza na mwalimu shafanya kazi yake, shamaliza. So tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama vizuri kesho ili tuende kupambana, tuone nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kesho.
Wote kwa mashabiki wenu.
Mashabiki tunawakaribisha waje watusupport, sisi ndio timu yao. No matter watu tupitia, wao ndo sisi na sisi ndo wao. Wakaribia waje kusupport timu yao, timu yao iko vizuri na tunawaahidi kuwapa furaha kesho.
Lako kwa nini linatajwa sana especially unapokuja mchezo dhidi ya Yanga?
Naweza sema tu kwa sababu tu ya uchezaji wangu na jinsi ninavyopambana na si Yanga tu, mchezo wote ambao naweza kupambana watu wanaweza kunitaja vizuri.
Kitu gani special kuhusu Sopu mpaka jina lako leo limetajwa kwa ukubwa huu?
Mimi nafikiri ni jinsi ambavyo napambana ndani ya uwanja, jinsi ninavyojitoa kuisaidia timu yangu na kusaidia kupata matokeo.
Haya, tuambie kuelekea mchezo dhidi ya Yanga kesho, ni kitu gani pengine tunategemea kutoka kwako binafsi, lakini as a team in general, since mechi ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga kimashindano mlipoteza kwenye uwanja huo?
Ya, tumeshaongea kama wachezaji kwa sababu mechi zilizopita zimepita, kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuwania mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri, na ukiangalia itakuwa ni nzuri kwetu, nzuri zaidi kwa sababu tukianza vizuri itakuwa ni vizuri kwa kwenda kuanza msimu ujao.
Nimepewa ombi utume salamu kwa Diarra.
Mimi namsalimia, tutakutana kesho inshallah.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.